Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Ninachofahamu mimi ni kwamba rekodi siku zote zinawekwa ili watu waweze kuvunja, right? Sasa Diamond Platnumz amevunja rekodi ambayo iliwekwa na Harmonize ya kuweza kufikisha watazamaji 100,000 kwenye mtandao wa YouTube kwa dakika 55 tu kupitia wimbo wake wa Attitude ambao alikuwa amewashirikisha Awilo Longomba pamoja na H Baba. Sasa unataka kufahamu Diamond Platnumz amevunja rekodi kwa kutumia dakika ngapi? Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media kuweza kufahamu hii hapa story ambayo inamhusu Diamond Platnumz kuvunja rekodi ambayo iliwekwa na Harmonize, CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide kupitia wimbo wake wa Attitude. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hao ni uuzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram sasa hivi na ukaweza kujichukulia kompyuta yako, wanatumia Webline Computers. Sasa kama nilivyokuambia ni kwamba Diamond Platnumz ameivunja rekodi ambao iliwekwa na Harmonize kupitia wimbo wake wa Attitude ambao alikuwa amemshirikisha Awilo Longomba pamoja na H Baba. Wimbo ambao uliwekwa kwenye mtandao wa YouTube April 23 ya mwaka 2021, ikiwa mpaka hivi sasa ni takriban miezi mitatu tu imepita tangu wimbo huo uwekwe kwenye mtandao wa YouTube. Sasa ndani ya masaa 24 ya siku ya kwanza, I mean hiyo tarehe 23 April, ikiwa kwenye dakika za mwanzo tu kutoka kwa wimbo huo, ndani ya dakika 55 Harmonize aliweza kufikisha watazamaji 100,000 kupitia wimbo wake huo, kitu ambacho kiukweli kabisa kiliwashangaza wengi sana, na watu wengi wakasema Harmonize atakuwa anatumia maroboti sasa. Lakini kitu ambacho kilifanya pia watu waweze kuheshimu sana huo wimbo ambao Harmonize alifanya na legend wa muziki wa dance kutokea nchini Congo. Of course ni moja kati ya wimbo bora sana kwa Harmonize kwa sababu tangu ambapo umetoka mpaka hivi sasa umeendelea kufanya vizuri sana. Tukizungumza sasa hivi kwenye upande wa YouTube tayari umeweza kufikisha views milioni 12 plus. Unaweza ukatazama mwenyewe hapo. Yaani ndani ya miezi mitatu ukipiga mahesabu ni kama walikuwa wanaingia views milioni 4 kwa kila mwezi. Kitu kikubwa sana kwa upande wa Harmonize. Of course ameendelea kufanya vizuri. Sasa Diamond Platnumz siku ya leo ameweza kuachia video ya wimbo wake mpya kabisa ambayo inaitwa Iyo. Ameshirikiana ama amewashirikisha wasanii kutokea South Africa, Focalistic Mapara Ajas wamehusika humo ndani, na Diamond Platnumz amevunja rekodi hiyo baada ya wimbo wake huo ama video ya wimbo wake huo ambao imewekwa siku ya leo kupitia mtandao wake wa YouTube ama ukurasa wake wa YouTube. Ndani ya dakika 38 tu ameweza kufikisha views 100,000 kwenye upande wa YouTube. Yani unaweza ukaona hapo ratio ambayo alitumia Harmonize yeye kwa upande wake ni ndani ya dakika 55. Sasa Diamond Platnumz amepururua dakika kadhaa hapo mpaka kufikia dakika 38. Wate wao. Moja kati ya kitu kikubwa sana. Of course mimi nasema siku zote rekodi huwa zinawekwa na mabingwa ili mabingwa waweze kuvunja. Kwa hivyo Diamond Platnumz ameonyesha ukubwa wake na ubingwa wake kwenye muziki wa Bongo Flava baada ya kuvunja hii rekodi siku ya leo. Nani ambaye alisema kwamba pengine rekodi ambazo zilikuwa zinawekwa huko zamani na wachezaji mpira kama kina Pele walikuwa wanaweka rekodi zao, rekodi kama kina Maradona walizokuwa wanaweka, labda wakina Messi hawataweza kuja kuzivunja hapa katikati, kina Ronaldo. Sasa wewe siku zote unapofanya kitu kikubwa, amini kwamba hakuna kinachoshindikana. Diamond Platnumz amelithibitisha hilo baada ya huu wimbo sasa kutoka siku ya leo, na mpaka hivi sasa tunavyoongea, of course kwenye upande wa YouTube video imeendelea kutazamwa zaidi zaidi kwa sababu ni moja kati ya video bora sana. Ukiangalia the way ambavyo imetengenezwa, the way ambavyo watu wamedance mule ndani, oh, yani ni video kubwa sana. Of course itaendelea kufanya vizuri kwa sababu hata promotion ambayo Diamond Platnumz ameifanya kuanzia kwenye audio, ikiwa hebu imagine audio inatoka kwenye kuta za Times Square pale bango lake linaonekana. Unaonyesha kabisa ni mtu ambaye anaendelea kuwekeza zaidi kwenye upande wa hizi kazi zake ambazo amekuwa akizitoa. Diamond Platnumz haofii kuweka hela ili kupata pesa. Ameonyesha hicho kitu mara kadhaa. Yaani mara nyingi amekuwa akionyesha kwamba yeye sio mtu ambaye anahofia kuweka pesa ili kupata pesa, kwa sababu sasa hivi muziki umekuwa ni biashara. Kama utaendelea kudelay tu na kusema kwamba mimi bwana nategemea kipaji changu, usitegemee kama utapata hela. Watu wanawekeza. Utakuta kuna mtu hata mziki hawezi kabisa, yani yeye anawekeza pesa tu, anachokifanya analipia kwa watu wamtengenezee ngoma, wanamwandikia ngoma fresh kabisa, mistari inachorwa vizuri. Akitoka hapo anaenda anamtafuta producer mkali. Yes, anajua hajui kuimba, kwa hiyo anachokifanya anamtafuta producer mkali ambaye anaweza kumtengenezea, yani vionjo vionjo vikawekwa vikamixiwa vizuri kabisa, alafu ngoma ikatoka. Sasa wewe ambaye unasema mimi nina kipaji, unabaki tu kwamba unatoa ngoma yako kali, lakini production unafanya ya kawaida. Ukitoka hapo tena, badala ya kufanya basi promotion pia ya kawaida, unatulia tu, unasubiria miujiza ya Mungu. Hicho kitu hakipo sasa hivi. Watu sasa hivi wanawekeza pesa ili wapate pesa. Unaangalia Diamond Platnumz anafanya video kali, anafanya audio kali, lakini pia kama haitoshi analipia ads, analipia matangazo ya kwenye mabango tofauti tofauti. Wewe sasa hivi unaweza ukasema Diamond Platnumz ananunua views, lakini ni kitu ambacho hakifanyi Diamond Platnumz. Anachokifanya yeye ni kulipia ads zile. Kwa mfano, unaweza ukawa una download application yoyote, hii nimekupa mfano tu, ukakutana na tangazo linakuja kwanza, alafu likutake wewe kuallow pia kuendelea na kufanya hiyo upakuaji wa hiyo application. Sasa ndicho ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Utakuta kwenye baadhi ya videos huwezi ukaplay mpaka kwanza uangalie kwa sekunde kadhaa nyimbo yake mpya ambapo yeye anakuwa ameilipia kwenye upande wa YouTube, alafu mambo yanakuwa ni hivyo. Kwa hivyo kwa wale ambao ni ma underground wamekuwa waki safa sana wakidhani kwamba Diamond Platnumz ananunua views ndio maana tunaona tu anatushinda. Main anawekeza pesa, na wewe kama utaweza tafuta management nzuri ambayo itakusimamia vizuri, ama wewe mwenyewe wekeza mpunga wako ili uweze kupata pesa. Wote wao kwa Diamond Platnumz kuonyesha ukubwa wake baada ya kuvunja hii rekodi siku ya leo ambayo iliwekwa na Harmonize ya kufikisha views ama watazamaji 100,000 ndani ya dakika 55, ikiwa ni wimbo wake wa Attitude akiwa amemshirikisha Awilo Longomba pamoja na Hechi Baba. Mwanaye bwana Hechi Baba mtu wake sana Harmonize sasa hivi. Wengine wanasema chawa wake hivyo, lakini Diamond Platnumz yeye ndani ya dakika 35, 38, I'm sorry, ameweza kufikisha views ama watazamaji 100,000 kwenye upande wa YouTube. Wote wao, mimi naweza nikasema ni kuache wewe sasa ucomment hapo chini na kuelezea kuhusiana na hii video. Unaonaje kwa upande wako kwamba Diamond Platnumz ina deserve kuwa ni ngoma ambayo imetoka kwake, kwa sababu kwa the way ambavyo alivyo, value ambayo yuko nayo, tunaamini kabisa anastahili kufanya vitu vikubwa kila siku. Lakini pia kama umepata nafasi ya kuitazama, unaionaje? Imekaa poa ama kichupa kimeboa? Wewe unaweza ukaniambia hivyo, si ndio? Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hao ni wauzaji.